Baadhi ya mambo ambaye inaweza kuwa ni shida kwangu, ni shida kwako. Jana tulijifundisha, ikiwa uamsho wa kiungu utakuja, ni lazima kukawe na vifo visivyo vya kawaida ndani ya mwili wako na ndani ya mwili wako. Maana Paulo anasema Yesu alifia dhambi, na kama Yesu alifia dhambi, Paulo anasema sisi wale ambaye tumeokoka tutaishije tena katika mauti? Maana chochote kile ambacho akiambatana na Mungu, hicho ndicho kikwazo cha uamsho wako, ndicho kikwazo kilicho kinyume cha uamsho wako. Na tunapozungumza uamsho, tunazungumza uamsho mahali ambaye mbegu ya Mungu, yaani neno lake ambaye limepandwa. Hivyo wakati uvuvio unapokuja, unakuja kuuisha lile neno la Mungu ambaye limepandwa ndani ya moyo wako. Na neno la Mungu liko ndani ya moyo wako. Ikiwa uisho utakuja, ikiwa uvuvio utakuja, uvuvio hauji mahali ambaye hakuna kitu kinastahili kuuishwa. Uvuvio unakuja kwako wewe, maana neno la Mungu liko ndani yako. Ukauishwe, ukapata kunena la Mungu kwa ujasiri. Ukauishwe, ukaombe bila kukoma. Maana Yesu anasema ombeni bila kukoma, na hatuwezi kuomba bila kukoma pasipo kuuishwa na Roho Mtakatifu. Kwako wewe kuomba usiku na mchana masaa 24 ni lazima kukawe na uisho usio wa kawaida, uisho ambaye si wa mipangilio ya wanadamu, uisho ambaye hauna uhusiano na wanadamu. Kwako wewe kufunga na kuomba ni lazima roho wa kufunga akauishwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa macho yako kutotazama vitu viovu, ni lazima macho yako ikauishwe na kutazama mambo ya mbinguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa dakika moja, kwa dakika mbili ama tatu, fungua kinywa chako umwambie Mungu, chochote ninachokijua, chochote ninachokijua na chochote nisichokijua ambaye inaweza kuwa ndiyo kikwazo cha mimi nisipate kuelewa maana ya uisho ni nini, ukakiondoe. Maana kinapoondoka uisho wa Mungu unakuja. Yaani vile Mungu anasema mimi ni Mungu mtakatifu, iweni watakatifu. Kwa hiyo ikiwa roho uisho atakuja, atakuja kuuisha utakatifu ulio ndani yako, atakuja kuuisha imani iliyo ndani yako. Yaani wakati revival inakuja, wakati uisho unakuja, yaani imani yako inapokea uisho, kutii kwako kunapokea uisho, na unakuwa wewe haujali mchango wa mwanadamu. Kama ni jambo unahitaji kutii, unatii, manake Roho wa Bwana ameuisha roho wake ndani yako, na unaweza kutii pasipo kushurutishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kutenda wema bila kuambiwa na mtu utende wema, maana uisho unapokuja, when revival comes in me, it means I don't need a teacher to teach me on how to obey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uisho unakuja, hautakiwi uwe na shida ya hapa na pale, maana kile ambacho haujui, Roho wa Bwana akiwa ndani yako anakiuisha, na unasikia kuuika vile ulivyokuwa unatenda dhambi na sasa hautendi dhambi, ni kwa sababu utu wako wa ndani umeuishwa, na unapoona dhambi, dhambi inakuwa ni kinyume, na vitu vyote havimpatii Mungu utukufu vinakuwa ni kinyume. Wakati wote unapochukia dhambi ni kwa sababu kuna uisho ndani ya moyo wako. Na watu hupenda dhambi ni kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna nafasi za dhambi kukaa. Lakini mahali ambayo kuna roho aliyeuishwa, mahali ambayo kuna mtu ameondoa roho wa kwa kubondeka, roho wa unyenyekevu na roho wa upole, roho wa upole, roho wa unyenyekevu na roho aliyebondeka. Tunapozungumza kuhusu revival, tunapozungumza kuhusu uvuvio, roho wa unyenyekevu, hivyo vitu anaendeleanga kuvifafanua kwa njia ya ufahamu, na utaweza kuelewa Utakapoelewa maana ya uvivio, utakapoelewa maana ya revival, wewe utajua kumbe mimi ni kama vile Paulo anasema, nalikuwa kipofu lakini sasa ninaona, nalikuwa nimekufa lakini sasa niko hai. Maana roho wa mauti ametolewa na viungo vyetu vimeuishwa, na tunaweza kusimama na ujasiri na kunena mambo ya Mungu kwa ujasiri. Tunanena mambo ya Mungu bila hata kuomba msamaha. Maana ikiwa unajua Mungu amesema kitu, neno lake alitamrudia bure. Anaposema mimi ndimi Mungu nikuponyaye, unahitaji ujasiri na unahitaji moyo uliobondeka na roho iliyopokea uisho, kujua kile unachosema kinatendeka. Na unapokuwa umeuishwa, hauhitaji mjadala. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So ninasema hivi, chochote kile unachokijua, ninachokijua ambacho akiambatana na neno la Mungu, hiyo ndio adui wa revival. Hiyo ndiyo adui wa revival. Na usidanganyike kwa jambo lolote. Kama kuna kitu ambacho kinachonisababisha nisiombe vile inavyopasa, kitu hicho kikiondoka, ndipo uvivio na revival inakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati kuna dhambi, hata kama ni ndogo namna gani, hata kama ni dhambi ambayo haionekani. Unajua kuna vitu ambavyo watu wanajiitanga yaani dhambi takatifu, holy sins. Holy sin. Unafika mahala unaona hapa kuna hatari na unadanganya kidogo na unasema, yani hata roho yako nakwambia si ati mimi nilikuwa nataka kudanganya, nilikuwa nasema ili niepukane na hiyo. Hizo zinaitangwa holy sin, yaani dhambi ambaye ni takatifu, ambaye huoni kama ina uzito, ambaye huoni kama yani inaweza kuzuia chochote. Biblia inaziitanga holy sins. Yaani unatenda dhambi, unadanganya mtu hivi, halo halo, uko wapi? Ah, nisamee sasa, hata mimi niko Mombasa. Yaani hiyo ni kitu ambayo unataka labda uepukane na, maana yale mambo yake hautaki. Nataka niseme hiyo inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa cha zaidi ya tani 20 kuzuia kitu ambacho kinaitwa revival. Where there is sin, no matter how little it is, revival haiwezi kuja. Revival haiwezi kuja. Na wale watu wako ndani ya Biblia walietutangulia, waliyezungumza juu ya revival, walikuwa ni watu ambao walikuwa na kina kirefu sana katika maombi. Walikuwa ni watu, utakatifu wao ulikuwa ni utakatifu ambaye ulipatana na Yesu. Maana unafikiri ni jambo la mchezo Yesu kusema nimeona shetani akishuka, lakini shetani hana chochote kwangu. There is nothing you can claim. Lakini shetani hana chochote kwangu. Yaani kufikia hiyo level, umeona shetani anakuja upande O na unajua hakuna chochote ambaye anaweza claim. Hiyo ndio inaitwa barabara ya uvivio. Na uvivio hauhitaji mambo mengi. Kama vile mnaweza keti. Kama vile mara nyingi tunasema tunahitaji mtu atufundishe juu ya hekima. Na ni mambo ambayo tunafundishwa, lakini hekima hakuna mtu including Pastor Musyoka atasimama hapa akufundishe juu ya hekima upate kuishika kuliko vile hekima inanakiliwa ndani ya Biblia. Maana ile kitu inaitwa hekima ni rahisi kama A B C D. Hata mama mzee anaweza sema A B C D. Ninajaribu kusema nini? Maana Biblia yako inasema kumcha Mungu ndiye chanzo cha hekima, na kujitenga na uovu, hiyo ndio ufahamu. As simple as that. Kumcha Bwana, hiyo ndio tunaita hekima. Na ukiongeza sasa kufundishwa maandiko yale ambayo inasimama kusaidia hekima, hapo ndipo unaona revival inashuka na inakaa ndani ya moyo wako, whereby you can pray anytime, anywhere, hata kama kunanyesha na hata kama kuko namna gani.
Uvivio unapokuja, hata kukinyesha mvua ya mawe, ile mvua ambayo inanyesha continuous masaa 24, hiyo haiwezi kukuzuia kusema hata Mungu ananielewa, pamoja na hii mvua yote nitapitia wapi niende kanisani. Where there is revival, hakuna excuse. Jina la Bwana libarikiwe sana. Where there is revival, hakuna visababu unaweza sema, maana wewe unajua mvua inaletwa na Mungu, wewe ni mtu wa Mungu na unakwenda kumtukuza. Na ndiyo Mungu akasambaza hekima yake na ufahamu mwingi, watu wakatengeneza miavuli, watu wakatengeneza vitu vingi. So ikawa hakuna kitu kinaweza kukuzuia, hakuna sababu inaweza kubalika. Mungu akakubaliana nao. Biblia inasema the fear of the Lord, that is wisdom. That is wisdom. According to, kulingana na kitabu cha Zaburi 111 na mstari wa 10. Zaburi 111 na mstari wa 10. Yaani kumcha Bwana. Hebu angalia hiyo statement vile ilivyo. Hata mimi nikikwambia hivyo, na ukitaka kuanzia leo mpaka Yesu arudi, hakuna siku utasahau hiyo. Maana kumcha Bwana, hiyo ndio tunaita hekima. Na kujitenga na uovu, kule ndio unaitwa ufahamu wa Mungu. Kwa hiyo kama unajitenga na uovu, utafahamu Mungu, na ukifahamu Mungu unafahamu uvivio. Unaelewa revival ni nini? Maana Mungu mwenyewe ni revival. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapojitenga na Mungu unapokea hekima. Unapomcha Mungu unapokea hekima. Na unapojitenga na uovu unafahamu kila kitu, including revival maana yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu ndio wana tabia ya kucomplicate neno la Mungu. Na neno la Mungu plus complication, watu hawaendi mbali. Maana watu lazima wajue, yaani mshahara wa dhambi ni mauti, full stop. Hiyo hatuhitaji hata tafsiri ya yoyote. Mshahara wa dhambi ni mauti, mbali karama ya Mungu ni uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Hebu fikiria au biblical mathematics. Yaani Mungu anakupatia mahesabu, tena Mungu anakupatia answer. Yaani Mungu anakupatia maswali na anakupatia majibu. Eti Mungu amekuja kukwambia mshahara wa dhambi ni mauti, mbali karama ya Mungu ama karama yangu mimi muumba mbingu na nchi, karama yangu ni uzima wa milele. Mahesabu plus answers. Mungu atusaidie. Mahali ambayo kuna revival, hatuongeangi na parables tena. Mahali ambayo kuna revival, Mungu anakuja straight na anakwambia wewe uombi, na kwa sababu uombi ni hii na hii na hii. Where there is revival, unapokaa bila kuomba unasikia umekosa kitu. Kama ukiamka ukikosa chai asubuhi, mwili wako unaitisha chai. Maana chai ina tabia kuleta uchangamfu na kuondoa zile unsleepy sleep, ile ambayo haujalala jana. Yaani ukinywa chai, yaani viungo unapokea kazi, unaweza kuchukua fagio na ukafagia. Yaani revival inakusababisha kama haujaomba unasikia kuna mapungufu. Hiyo ndio maana ya revival. Na revival haiji kwa njia ingine. Kumcha Mungu chanzo cha hekima, kujitenga na uovu, huo ndio ufahamu. Kitabu cha Ayubu 28 na 28. Kujitenga na uovu, huo ndio unaitwa ufahamu. Kujitenga na uovu. Ikiwa unaweza kujitenga na uovu, huo ndio unaitwa ufahamu. Na hata walimu waje na watu waje, mwalimu akija kuchochea kile unachojua, eti mwalimu aje akakwambie fungua Biblia yako kitabu cha Ayubu 24, 28, 28. Fungua kitabu cha Ayubu mlango 28 na 28. Unaona kuta inasema kujitenga na uovu, huo ndio unaitwa ufahamu. Ufahamu wa nini? Ufahamu wa uvivio, ufahamu wa kumcha Mungu, ufahamu wa kujitenga na dhambi, na ufahamu wa kufahamu maombi maana yake na faida ya maombi ni nini. So Where there is revival, there is good knowledge on how I am supposed to walk, on how I am supposed to open my mouth. Maana mahali ambapo kuna uvivio, watu wafunguangi vinywa vyao ovyo ovyo. Mahali ambapo kuna uvivio, watu wakasirikaji ili ovyo ovyo, maana hasira ni hasara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali ambapo kuna revival, hii tu vitu tudogo tudogo unatuona, haiwezi kukaribia, haiwezi kukaribia. Revival si kitu ambacho ni kitu ambaye cha kawaida vile watu ambao wanafikiria. Revival ni uhuisho wa viungo vyako vya mwili ambaye shetani anaweza kuvitumia na kutenda dhambi bila wewe kutaka. Viungo vyako vikiuishwa vitaona dhambi na kuitia teke. Maana unajua mshahara wa dhambi ni mauti, na ukijua mshahara wa dhambi ni mauti, kwa nini unatenda dhambi? That is what we call revival. Na ndipo Mungu wetu, yani kwa wale watu waliobobea kwa kusoma Biblia, our God is a simple God. God is simplicity. God is very simple. Very simple. There is no complication in God. Mshahara wa dhambi ni mauti. Full stop. Mbali karama yako ni uzima milele, lakini ndani ya Kristo Yesu. Yesu ni nani? The Holy Child of God. Yesu ni nani? Ni mponyaji wetu. Yesu ni nani? Ni ufahamu wetu. Yesu ni nani? Ni hekima yetu. Yesu ni nani? Ni neema yetu. Yesu ni nani? Ni mfalme wetu. Yesu ni nani? Ni amani yetu. Watumishi wa Mungu, tunazungumza habari ya revival, lakini when revival comes, inakuanga kama mwalimu. Ukizembea katika kazi, revival tells mtu asiyefanya kazi ya Mungu kwa bidii na alaaniwe. Na kama kuna watu walio na mizizi ndani ya Mungu waitikie amen.
Amen.
So unasikia kwamba where there is revival, the knowledge of God is there. Mahali ambapo kuna uvivio, yaani macho yako inapata uvivio, yaani hata kutazama uovu huwezi tazama. Job kitabu cha mlango wa is it 31 anasema naliweka agano na macho yangu. Unaweza kuweka mtego na macho yako. Naliweka agano na macho yangu mimi Ayubu, nitamwangaliaje mwanamke? Huwezi kusema if there is no revival in me, if there is no revival in you. Sa wakati tunapozungumza vitu kama hivyo, yani Mungu ametutunuku tuwe tunaweza kaa hapa na kuchambua chambua kwa pamoja hii kitu ambayo inaitwa revival, na watu wanasema revival, tutakuwa na revival, tumekuwa na revival. What does it mean? Tunaweza kuona matunda ya revival. Mungu wetu anataka tuelewe revival vile inavyotakikana ieleweke. Na ukielewa revival namna hii, unaenda kwa watu ambao wamekuwa wamezima na unawakisha moto. Where there is revival, unaamka asubuhi, unakunywa chai yako, na ukinywa chai yako unavalia dress yako, shati yako unafunga tai na unatoka, unasema utaanzia huko, unafika nyumba kwa nyumba, hodi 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 andeni, Mungu anawapenda, Mungu anawapenda. Unaingia nyumba yake, hodi hodi andeni, Mungu anawapenda. Yani where there is revival, inakuelekeza ile kazi unayostahili kufanya kwa wakati na kipindi kinachofaa. Na revival inakuja according to the will of God. Revival inakuja according to the will of God. Watumishi wa Mungu, uvivio ni kitu mojawapo unatakiwa uwe ukiambia Mungu, mimi as an individual I need your revival. Mimi kama kijana mdogo I need your revival. Yeye anawaambia where there is revival, people knows how to dress. People knows how to put on their dresses. Where there is revival, people knows how to behave. Where there is revival, then people understand what they are supposed to do part time. Hallelujah.
Revival si kitu ambayo unaona watu wanazungumza. Mahali ambapo kuna revival kuna ufahamu. Ufahamu wa nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Bali karama ya Mungu ni uzima milele ndani ya Kristo Yesu. Maana mtu anaweza kuwa ameokoka, ako ndani ya kanisa, lakini hayuko ndani ya Yesu. Mambo mawili hapo. Karama ya Mungu ni uzima wa milele, lakini si juujuu. Uzima ndani ya Kristo Yesu, mwana wake wa pekee aliyeacha mbingu akaacha enzi kuja hapa ili mioyo yetu ikapokea uvuvio. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. So tunapozungumza habari ya revival, hatuzungumzi vitu kama karata. Ni vitu ikija ndani yako utaamka saa 7 usiku ucheke mpaka uanguke. Watu wakifikiria akili zako zimeruka. Yaani ni yale mambo ambaye Mungu ameleta uvuvio, ukaanza kuyafanya na ukaona outcome yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So ninaamini revival si kitu ya mchezo. Na revival inakuja mahali ambayo kuna upanga. Neno la Mungu ni upanga ukataye kuwili. Na revival inakuja ndani yako ambaye kuna upanga, ambaye labda haujakuwa revive kufanya kazi vile unavyotakikana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Where there is revival, neno revival linakuja kwa watu ambao wameoshwa. Mama Spencer, ni kwa nini hii topi yako ikichafuka? Ni kwa nini unapendaga kuifua? Why? Simply because unachukia uchafu. Sasa Biblia inasema tumeoshwa katika neno la Mungu. Hilo neno Yesu alilosema, neno hilo limewaosha. Nia zetu zikaoshwa. How do we clean our mind? According to Philippians, we wash our mind by the word of God. Watumishi wa Mungu, revival ni nzuri. Na kama kuna vitu ambavyo vinahitajika katika maisha yako, katika njia zako, ni uvuvio, tena uvuvio wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Katika hali hiyo, inamisha kichwa chako na umwambie Mungu, jana na leo si siku yangu ya kwanza kusikia revival. Revival nimeisikia, lakini ninapokwenda kufika Jumamosi, Mungu wangu, nataka wewe mwenyewe unaposema roho wako ni mwalimu anifundishe nielewe maana ya revival ni nini. Funga, uombe kama kwa sauti kulingana vile Bwana atakavyokujibu. Maana uvuvio hautaweza kuja mahali kwa moyo ambaye una njia mbili. Hautaweza kuja mahali ambapo hakueleweki. Ni wewe unajua chochote kile ambaye kinaweza kuwa ni kinyume ama ni kero revival. Baba wa milele, katika jina la Yesu ninasema ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu wa ajabu. Mungu wangu na Bwana wangu, tumesikia mara kwa mara kuhusu revival na kuhusu uvuvio. Jana tulizungumza mambo fulani, tukaona vile mfalme Hezekia aliyekuwa akifahamu na kuondoa vinyago vyote na vitu vyote ambavyo vingekuwa ni vikwazo kwa uvuvio wao. Nasi tuko mahala hapa siku ya pili, kama kuna kitu ndani yako ambaye kinaweza sababisha uvuvio usieleweke na usitambulikane kwa njia sahihi, Bwana ukanisaidie kama binafsi nikapata kuendelea kuelewa, tukapata kuendelea kuelewa maana ya uvuvio, maana wewe ni Mungu mwema na Mungu wa ajabu. Pokea sifa, pokea shukrani, maana naamini kwamba kila mmoja uliyemleta hapa jioni ya leo au kutuleta hapa ili kutumuisha, tuko mahala hapa kusikia neno na neno uvuvio. Bwana wangu na Mungu wangu, tusaidie na ukatuwezeshe. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Tunaenda kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sasa tuende kwa neno. Manake sasa wakati wetu umeendelea, na ukiwa revive ama uvuvio ukija ndani yako, Ukiwa mahala kama hapa, hata usiwahi kuruhusu akili yako iwaze mbona fulani hajafika. That is wastage of time. Mungu wetu ni waje ati anasema where two to three gather, I am in the midst. Inahitaji uvivio wa kutosha ili uelewe Mungu yuko katikati yetu. Lakini unaposema mbona fulani hakuja, yaani hapo Mungu anaachana na wewe ushughulikie kile unachofikiria, mbona fulani hajaja. Mungu wetu ni Mungu ambaye ana tabia ya kukabiliana na kila mtu jinsi alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna andiko nilitaja jana lakini hatukulisoma, na ningependa andiko hili tulisome na tukae katika hali ya kusikitika. Andiko hili ningependa tulisome. Huyu ni mtu amekufa, huyu mtu amezikwa, lakini mifupa yake ati inabeba uzima. Mimi na wewe tuko hai na tunatembea katikati ya wafu. Tunatembea katikati ya wafu. Watu hawajazikwa, lakini watu wanatenda dhambi usiku na mchana. Na ikiwa huyu mtumishi wa Mungu yeye amekufa na amezikwa kulingana na Biblia, ati huyu mtu mifupa yake inarudisha mtu duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wafalme wa Pili, Second Kings, Wafalme wa Pili. Ili andiko nilipromise jana kwamba tutalisoma leo ili tukapate kuona vile Mungu anavyotaka kuzungumza nasi. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango ni wa 13 na mstari wa 20 na 21. Ilikuwa nimeahidi kwamba andiko hilo tulisoma tuone vile Mungu atakavyozungumza nasi. Maana huyu ni mtu alikufa na amezikwa. Mimi na wewe physically tuko hai. Injili tunayo, uponyaji tunao, na Biblia inasema yeyote tutakayemfungia nje atafungiwa nje, yeyote tutakayemfungua atafunguliwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, with revival unajua wewe ni mtu wa aina gani. Kuna mtu ambaye amefika hapo Wafalme wa Pili, mlango ni wa 13. Wafalme wa Pili mlango ni wa 13 mstari wa 20 na 21. Kuna mtu amefika hapo? Tumefika hapo sote. Kwa hiyo nikisoma sitakuwa nikisoma peke yangu. Wafalme, mama Mticha afungua Wafalme wa Pili. Hiyo Biblia yako ni ile ya zamani ama
Ni ya zamani.
sijui? Fungua, nataka tusome wote mahala hapo. Wafalme wa Pili ni kitabu ambacho kiko hapo nyuma ya Mambo ya Nyakati. Hebu fungua tufike hapo. Manake wakati mwingine shetani ako na tabia yeye unaangalianga hapo. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 3. Sitaki nianze kusoma kama haujafika hapo, maana tuko katika uvivio. Wafalme wa Pili mlango ni wa 13 na mstari ni wa 20 hadi 21. Ni mistari miwili tu. Umeona Wafalme wa Pili? Andika kwa kitabu, utasoma baadaye. Andika mahali. Biblia inasema hili, Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakizika mtu yule, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoiguza mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu maisha yake vile alipokuwa akitembea ni mtu ambaye alijielewa na ni mtu ambaye alijitambua. Kama ilivyo desturi ya mtu anakufa na mtu anazikwa, na anapozikwa watu wanaenda makaburini na wanazika. Na kwa sababu tunaishi nyakati za maadui, tunaishi nyakati za matatizo mengi, kutoomba kwingi ndani ya watu, kutotii kwingi ndani ya watu, na mambo mengi iko ndani ya watu, ili hata kule kuifanya kazi ya Mungu hatuwezi kuifanya inavyopasa. Na tukiifanya kazi ya Mungu tunafanya na woga, tukiomba tunaomba na woga, tukifanya kila kitu ni kama hatujaamini kikamilifu ndani ya mioyo yetu. Elisha ni mtumishi wa Mungu aliyebobea katika unabii, aliyebobea kwa kusaidia nchi ya Israeli, na jina lake lilijulikana Israeli. Na sisi wa Kenya, Voi, Taita, Voi, Mwakingali, Mabomani, na hapa tunazungumza juu ya Elisha. Akafa na akazikwa. Na ikawa walipokuwa wakizika, hawakuwa kumaanisha, walipoona wa Moabu kile kikosi ambacho ni kikosi kibaya, wao wakatupa yule maiti. Kutupa ni kitu gani kinasababisha mimi na wewe tutupe watu wetu wanayekufa katika dhambi? Tunawarusha. Kama ni hivyo sasa, wacha wewe nenda huko ujuane na Mungu wako. Yaani wakatupa yule maiti ndani ya kaburi, na Biblia inasema na yule maiti alipoguza ile mifupa ya Elisha akawika, he was revived na akasimama kwa miguu yake. Nataka niseme hii kitu inaitwa revival. When you are revived, when I am revived, utafika mahali watu ambaye wamefia kwenye dhambi, na utakapowaguza, utakapofungua kinywa chao, mambo itawika ndani yao, wataiona dhambi yao, wataona makosa yao, na wanapokutazama hakika Mungu atakugeuza ili wewe uwe ni kama kioo. Vile unapochukua kioo na kujiangalia, unajielewa uko poa na unaanza kutembea. Utaingia katika watu waliofia ndani ya dhambi, watu waliofia ndani ya kila dhambi mbaya. Taja ile dhambi mbaya, na utakapofika na uwaguze na maneno ya kinywa chako, watu wanabubujika kwa machozi na watu wanaokoka ovyo ovyo. Wana wa Israeli walishuhudia, wakatupa yule maiti. Ni kwa sababu wameona vikosi vya watu wa Moabu, wakarusha ndani na wakakimbia, wakaacha maiti wabila ule mtu amekufa. Na Biblia inasema na yule maiti alipoiguza, kuiguza, Biblia inasema akulala kama vile ukitupa mtu mfu, anaenda kuanguka na ananyamaza kaburini. Yule maiti alipoguza ile mifupa ya Elisha, Biblia yako inasema yule akauwika, mifupa yake ikapata uwisho na akasimama kwa miguu yake mwenyewe. Tunazungukwa na wafu, watu waliyekufa, watu ambaye dhamira zao zimekufa, watu ambaye kwao kudanganya si kazi, watu ambaye kutenda dhambi kwao si kazi. Lakini wakati watu ninapofika katikati ya wazee, katikati ya vijana na kuwaambia mshahara wa dhambi ni mauti, na wanitafute siku ya kwanza, siku ya pili, ndani ya ile mambo ya dunia, waona kweli huyu mzee anamaanisha. Tumemtega na kama tumemtega hajanaswa, inabidi watu wakwambie hata mimi leo naomba uniombee toba. Umemfufua yule mtu ama hajafufuka?
Amina.
Na unaonaga watu wanasema mimi nilipokuwa duniani nilikuwa nakunywa chakari. Ni kitu gani kilisababisha uache? Maana hicho kitu kiko ndani yako, Lakini kwa sababu watu wanakibinafsisha, ndio unaona uvivio hauwezi fanya kazi, maana watu wanachukua uvivio ni binafsi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Biblia yako inasema hawa watu walipoona vikosi vya Wamoabu wakakimbia na wakamtupa. By the way, ikiwa wewe ni msomaji wa Biblia kama mimi, Bishop na Reverend na wengine, by the way, hawa watu wanaitwa Moabu. Moabu ni mzaliwa wa huyu mtu anaitwa Lutu. Na wakati Sodomu ilichomeka na ikachomeka, huyu mzee alichukua binti zake wawili na akaenda kukaa nao kwa milima kwa pango. Na mwili ulipolemea binti zake, akalala na msichana wa kwanza, ndiye akazaa Moabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wa pili pia akalala na baba yake, akalala naye akapata mimba, akazaa kabila inaitwa Moabu. Kwa hiyo elewa, Waamoni na Moabu, hizi ndizo ile kabila mbili ambaye zimekuwa ni mwiba katika wana wa Israeli. Ndiye Mungu aliwaambia mtakapopita katika nchi hii msishike mambo yao, maana wako na uganga mwingi, wako na vinyago vingi, wana tabia ya kupitisha watoto ndani ya moto. Walipoona hao watu walikuwa ni tishio, lakini Mungu wa mbinguni, ile mifupa ya ule maiti, yule maiti alipoguza ile mifupa ya Elisha akauwika, he was revived na akasimama kwa miguu yake. Ni kitu gani unasababisha unaomba mtu, unaombea mtu alikuwa hawezi, na unaona anasimama anakwambia nitakusindikiza? Unafanyanga mahesabu, unajiuliza, huyu mtu nikiingia hapa miguu ilikuwa haitembei na alikuwa anavuta miguu namna hii, lakini kwa nini baada ya maombi mafupi mtu ameanza kuamsha miguu yake moja mbili na kusindikiza? Ni kwa nini? Maana kile kilichokuwa kimekwamisha miguu yake kimeuishwa, na yeye anasimama na anaweza kutembea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni mtu wa Mungu aliyekufa na akazikwa, lakini mifupa yake ina thamani machoni pa Mungu. Na mimi na wewe tunaishi katika ulimwengu huu, na ulimwengu huu watu wamekufa wakiwa wanatembea. Maana mtu yeyote ambaye hajaokoka tayari amekufa. Hata Mungu alipomwambia Adamu, je, kwani umekula ile tunda ambayo nimekwambia usile? Nimedanganywa na nyoka. Mungu akamwambia hakika utakufa. Si kifo cha kuzikwa hapa kwa makaburi, na maanisha utengamano, separation na Mungu wa kuuisha, na Mungu wa upendo, na Mungu wa amani. Na ndipo dunia ikaingia michongoma, vitu vya kila namna, tabia za kila namna, na mpaka wa leo Adamu na Hawa tunaingia katika makosa ya Hawa. Lakini Yesu akiwa mbinguni, kukawa na mjadala na kukawa na kikao na kukawa na mambo isiyo ya kawaida. Sauti ikauliza, ni nani nitakayemtuma? Ni nani nitakayemtuma? Mbinguni kukanyamaza. Mikaeli yuko pale, malaika wa vita. Watu wako pale kama Gabriel waliye na uwezo wa kushuka duniani na kuambia Mariamu utapata mimba. Naye Mariamu akujitetea akamuuliza, mimi wewe umepagawa, mimi hata sijui mwanaume. Sasa hiyo lugha ni lugha ambaye haieleweki, lakini kwa sababu mwanadamu aliye na roho wa kubondeka na aliye na roho ambaye anaweza kuuishwa, lakini kama ni mapenzi ya Mungu na iwe. Yesu akazaliwa kwa njia hiyo. Mbingu ilipouliza ni nani atakaye kwenda, Yesu peke yake ndiye aliyoona anaweza shuka hapa na akashughulikia watu waliyekufa. Kulingana na kitabu cha Waefeso, sisi ni watu ambao tulikuwa tumekufa, sisi ni watu ambao tulikuwa hatuna dhamana, lakini alikuja Yesu akafa, akaingia kaburini kwa niaba yangu, akaingia kaburini kwa niaba yako. Na Yesu alipokufa ndani ya kaburi, Mungu alikuwa anamwambia nitakuuisha tena na utaamka na utafanya kazi. Mungu wetu ambaye neno lake alitamrudia bure, akamfufua Yesu.
Na alipomfufua Yesu, Yesu anasema nanyi fufueni watu, maana mimi nimewafufua ndani ya dhambi. Hakuna mtu ako ndani ya Yesu ambaye historia yake tukitrace, hakuna mambo ambaye hajafanya ambaye hata yeye anayaonea aibu. Yesu alikuja akauisha mambo yao, nasi tukafa, na tulipokufa basi tukaupokea wokovu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu fikiria, mtu amekufa na amezikwa na ni nabii, aongee, lakini mifupa yake iko na uwezo wa kuuisha mifupa, ya kuuisha maiti. Yaani hii neno kuguza, wewe unaelewa nini? Maana hii tabia ya kuguza ni tabia ingine, lugha hiyo hauelewi. Yesu alipokuwa ndani ya ulimwengu huu, yani watu wanakusanyika, wanakuwa ni kama mchanga wa bahari, na mtu mmoja ambaye moyo wake umepokea uhuisho aonekana watu, akaenda kimpango, akaenda kimpango, akaenda kimpango, akaguza upindo wa nguo yake, na hiyo mambo akasikia imeondoka, na akawa anajua yeye amepona, na watu ni wengi hapo na hawaelewi. Mwanamke yule akapokea uisho na akajua nimepona. Biblia yako inasema yule mwanamke akajiangalia, akajiangalia, akajaribu yaani kutest, akaangalia hakuna tone ya damu. Yesu naye amejua kuna mtu amechukua hazina yake. Yesu akageuka akawaambia, ni nani aliyeniguza? Wale watumishi wake hawakosi majibu, wanamuuliza Yesu, wewe ni kama saa ingine unatujaribu. Yaani mkutano huu watu wanakanyangana, watu wanakaa kama mchanga, utakosaje kuguzwa? Yesu akamwambia, simaanishi kama vile unakaa na unaguza mwenzako, simaanishi kama vile nakaa na bishop mmoja na nguo yangu inagusana, simaanishi hivyo. Kuna mtu aliye na azimio ndani ya moyo wake, kuna mtu aliyeelewa kitu fulani ndani ya moyo wake, kuna mtu ambaye roho yake, ambaye moyo wake umevunjika na amekufa moyo, lakini ameamua ndani ya moyo wake, hakika moyo wake unaweza kupokea uisho. Na Yesu hakuangi na mahesabu wa kusema yule aliyeniguza, ngoja nifike huko Mombasa, ngoja nifike huko Sumbawanga, ndiye mtajua yule aliyeguza atajua ajue. Yesu alienda straight kwa ule mwanamke. Maana ukiuliza kitu chako ambaye kimepotea na uende karibu na ule mtu ameuliza, nani ameona kitu changu hapa? Kama ni mtu ambaye ndani yake hakuna roho ya wivu, anasema ni mimi hapa, naomba unisamehe. Yesu anasema ni nani aliyeniguza? Yule mwanamke akutumiwa nabii, akutuma mwinjilisti, akasema ni mimi. Yesu akamwambia imani yako imekuponya, binti, simama na uende. Uisho, revival inaanzanga na moyo wa mtu. Wacha nikuibie siri. Uisho unaanzanga na moyo wa mtu. Na uisho ukianza na moyo wako unakuwa na uamuzi kama kina Danieli. Danieli hawakuwa ni watu wa kawaida. Yaani Danieli aliazimia. Unajua kuazimia ndani, sijui kwa lugha rahisi, kuazimia mama mticha, yani kuwa na azimio, kukuwa na nuio fulani ndani ya moyo wako. Hiyo ni kitu ambacho unasema niko na Pastor Musyoka hapa, lakini hayo mambo ambayo anasema mimi katika moyo wangu sisikii kama nitafanya nini, nitafanya hivi. Yaani Danieli alikusudia ndani ya moyo wake kwamba mimi siwezi nikamtenda Mungu mambo haya kwa kula chakula cha mfalme. Na wale ambao wasomaji wa Biblia, tunapozungumza Daniel tunaelewa Daniel. Daniel alipojikuta ndani ya shida, shida yake alijua ni mtu mmoja aliye na uwezo wa kuitatua.
Amen.
Na moto ukakokwa, ukakokwa, ukakokwa. Juzi Bishop alikuwa anasema kama hujaelewa moto, nenda uwakishe mshumaa na uweke kidole yako, na ukiweka kidole yako dakika moja unasema hii kidole hakichoki. Yaani wachoka unasikia raha, ukuje utombee Jumapili. Lakini ukiweka kidole yako hivyo, Basi uelewe ule moto tunayezungumza si moto wa kawaida. Daniel maana moyoni mwake alikuwa na uisho, akamwambia mfalme, na mfalme akisikia mfalme taja, shetani pia ni mfalme wa dunia hii. Akamwambia mfalme, hata huyo Mungu ambaye ameuisha mioyo yetu, huyo Mungu aliyesababisha mioyo yetu kukaa vile tulivyo, hata kama akikengeuka nawe atusaidie, mfalme, mimi kama Danieli siwezi kuinamia jambo hili. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na Daniel alipotupa pale na ndugu zake, Mungu hakumtumia mwinjilisti, Mungu hakumtumia nabii. Yesu alikuja mwenyewe na akaingia ndani ya ule moto, akawaambia ninapofika hapa nimemaliza moto nguvu. Kwa hiyo tusherekee kama watu ambaye ni wakati wa baridi, ni wakati wa barafu, tupate joto. Mfalme akaingia pale akatazama, akaona wale watu na nguo zao, hata kama wangekuwa wanafunga tai na usmart wao, wanatembea ndani ya moto, yanatembea na maringo, wanatembea kwa moto, yaani wasikii. Akaangalia, maana shida ya watu hawaangaliangi Yesu aliye ndani yako, wanaangalia tabia yako ya zamani, wanaangalia mambo yako ya zamani. Akaenda akawaambia, wewe chifu wangu, wewe PC wangu, wewe polisi wangu, wewe mkubwa wangu, kwa moto tulitupa watu wangapi? Akasema mfalme, tumetupa watu watatu. Kama labda macho yako yamekudanganya, hebu nenda uangalie, na uangalie kwa bidii, tena uangalie kwa makini. Mfalme alipokwenda akaangalia kwa bidii, akaona mtu, na alipoona mtu akaambiwa, angalia huyu ni nani? Maana watu wako wote nawajua, vitambulisho naelewa, na hakuna mtu ndani ya taifa lako ambaye ukitaka kumjua hautaelewa. Nenda uangalie uso wake. Akaangalia uso wake akasema, huyo mtu wa nne anafanana na mwana wa Mungu. Ndipo akatumana akasema wale watu watolewa. Na walipotolewa, Biblia yako inasema hata wewe uliye na uwezo wa kunusa moshi, mbona hii nguo yangu inanuka moshi? Kwani wewe ulipofua hii nguo zangu au kufua nilipokuambia ufue mchana? Ai mami, usinipige, niliona nimechelewa, nimefua tena nimeianika hapo karibu na moto ndio ikauke kabla hujaja, niliogopa usinipe. Na wewe kuna hii nguo yangu mbona inanuka moshi? Mimi nasema nguo zao hazikuwa na harufu ya moshi, ikatambulika. Moyo wako ukiwa umeuishwa na Mungu, kukiwa kuna kuuika ndani ya moyo, Mungu akiuisha mioyo yetu, yale mambo itatendeka. Wewe utakuwa ni wimbo katika mitaa, utakuwa ni wimbo katika mitaa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mioyo yetu ikiuishwa, mioyo yetu ikiuishwa, mioyo ya ndani na macho inauika. Na ndio unaona hata wewe ndio uende kute mtu amekaa vibaya, hata kama ni mwanamke amekaa vibaya, uweze kushinda kufanya ujinga. Ukimwangalia unaona ai, dada umekaa vibaya, utakuwa umemsaidia, utakuja msaidia. Ukiuishwa ndani ya moyo wako, moyo wako ukipata uisho na macho yako inapokea uzima. Ukipata uisho na masikio yako inapata uzima. Maana ukipata uisho, revival ikiingia ndani ya moyo wako, masikio yako haiwezi kusikiza undaku, haiwezi kusikiza umbea, na haiwezi kusikia mambo ya usabazi. Yaani itakuwa inasikia vitu vya mbinguni na yale mambo mema ambayo ungetaka mwingine awe nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia yako inasema hawa walikuwa wanaenda kuzika kama vile desturi ilivyo, mtu akifa ni lazima azikwe. Na katika mazishi wako na wasiwasi, wakatazama kikosi cha Wamoabu kinakuja, na wanaelewa Moabi ni nani na wajua Waamoni ni nani. Walifanya kumrusha ule maiti ndani ya hilo kaburi kama umbwa, na wakasema miguuni ponye. Lakini Biblia yako imesema hivi, yule maiti alipoguza ile mifupa ya Elisha akauweka na akasimama kwa miguu yake. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka kwako wewe mama, kwako wewe baba, kwako wewe kijana. Hautashtuliwa na mambo ya ulimwengu huu. Moyo wako Kushinda watu wakifanya karata na maisha yako. Mambo utayaonea kwa mbali, maana kitabu cha Methali kinasema mtu mwenye haki huona mtu mbaya kwa mbali akakata kona na akamuondokea. Anaona ubaya kwa mbali na anaukalculate, anasema huu haunifikii. Tunaishi nyakati ambayo watu wanaanguka kwenye dhambi na watenda dhambi, na shetani anakuja na Biblia hii, shetani mwenyewe na pembe yake, na uoni pembe, anakuja na Biblia sema, lakini hata ndugu wewe usijali, hata Mungu anajua sisi ni wadhaifu, Mungu anajua unyonge wetu, ni maandiko. Lakini anayekwambia namna hiyo anatakiwa awe ni mtu ambaye aelewe anasoma nini, maana kila andiko ni lazima uwe na ufahamu wa kuangalia andiko hili liliandikwa lini, liliandikiwa nani, na wakati huu wetu andiko hili litatusaidia kivipi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Revival haiwezi kukaa mahali ambapo kuna dhambi. Nilitangulia kusema hata kama ni ndogo namna gani, revival haiwezi kukaa. Revival haiwezi kukaa mahali ambapo kuna mawazo mabaya. Revival haiwezi kukaa kwa mtu ambaye ako na roho ya kinyongo. Revival haiwezi kukaa kwa mtu ako na tabia za kisiri. Utakuwa ni Mkristo na utakuwa ni mwokovu sawa na kusindikiza watu. Nilisoma hadithi moja juzi. Pastor moja maeneo ya Amerika alifika kanisani asubuhi. Na alipoanza ibada, kabla hajaanza ibada akaweka kila kitu. Na watu walipokuwa tayari sasa kuanza ibada, shetani akatokea ndani ya madhabahu na akasimama. Wale washirika wote wakamenyana ndani ya milango, wakakanyagana, wengine wakapitia kwa vioo, wakaondoka. Lakini sema mwanaume mmoja alikuwa ameketi kwa kiti kama vile umeketi. Alafu shetani akamuuliza, kwani wewe uniogopi? Yule mtu akamwambia, siwezi kukuogopa. Kwa nini? Mimi nimekaa na dada yako miaka 20. Nimekaa na dada yako miaka 20. Unaelewa nini? Mungu ambaye anauliza shetani, shetani anauliza yule mtu, kwani wewe uniogopi? Wenzako ndio hao wamekanyagana, hata wengine wamepoteza miguu, hata wengine ni wamekuwa ni kama ututi. Mbona wewe uniogopi? Anamuondolea macho shetani. Mbona uniogopi? Akaambia shetani, mimi sikuogopi, nimekuwa na dada yako miaka 20. Maybe dadako alikuwa ni mlevi, nimemhubiria na ameokoka na anaenda mbinguni. Maybe dadako alikuwa na shida, nimeng'ang'ana hiyo shida nimeiondoa na anaenda mbinguni. Na ninaishi na dadako miaka 20 nikimfundisha mausia ya mbinguni. Utaniambia nini? So, revival inaambatananga na ujasiri mwingine ambaye si wa kawaida.
Amen.
Wacha ule ujasiri ambaye mtu akikosana na wewe anakwambia nitakuendea. Atakuendea wapi? Si hata wewe una miguu unaweza kumuendea. Akisema anakuendea kwa mganga, nawe unamuendea kwa Mungu wako ambaye neno hili ni nyundo ambaye anaweza kulitumia na likavunja ule mtu tiki tiki.
Amen.
Unajua ni vile hatujaelewa revival. Mtu akikwambia ninakuendea, ni kwa nini unatishika? Ni kwa nini natishika? Mtu akwambia ninakuendea, mwambie kama unaenda wapi? Naenda Tanzania. Ni pesa ngapi? Ni 20,000. Naomba nikuongezee 5,000 hata kama unazo upate soda hapo njiani. Maana hata mimi nitakuendea, lakini sikuendei mbali. Anaenda nawe unamuendea hapa. Unaambia Mungu, neno lako alitakurudia bure. Umesema utanilinda, umesema utanitetea, umesema wewe ni taa yangu, umesema wewe ni ngao yangu, unasema wewe ni kimbilio langu. Na kwa sababu ndani ya moyo wako kuna uvivio, mahali ambapo kuna uvivio, woga hawezi kuingia. Tunaishi nyakati ambayo Wakristo wanatishiwa na wanatishika. Tunaishi nyakati ambayo sijui ni bishop amesema kabla makuja, tunaishi nyakati ambayo waokovu wanarogwa na wanarogeka. Lakini yule aliye na uvivio, yule ambaye there is revival in his heart or in her heart, mambo inazungumzwa na anajua mimi si mwenyeji wa hapa, wenyewe wetu huko mbinguni. So Utashtuana na mtu aliye ulimwenguni, na huu ulimwengu si wake. Ulimwengu huu Mungu aliuumba. Mahali ambayo kuna revival huwezi ukatishwa. Mahali ambayo kuna revival, hata shetani akija na ule ufukara wa kulala ukiweka kidole kwa mdomo hivi. Unajua kuna watu ambao wanapigwa na njaa, wanaona njaa, wanalala wakinyonya kidole. Yaani wanadanganya. Yaani shetani akija na hali ya namna hiyo, unasema wewe hauogopi. Maana Mungu ni msaada wako.
Amen.
Mungu ni kimbilio lako.
Amen.
Mungu ni kile kitu unachohitaji.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza juu ya uvivio, yaani revival kwa kizungu, una revive ama kile kitu ambacho hakiko vile kinavyotakikana, kinachochewa moto, kinakuwa revived na kinasimama na unaimarika na unaweza pita katikati ya hatari, ili usaidiane na mtumishi wa Mungu Daudi. Hata kama nikipita, hebu sikiliza, hata kama nikipita katikati ya uvuli wa bonde la mauti sitaogopa, maana ninajua wewe u pamoja nami. Moyo ambaye hauna uvivio hauwezi kufikia matamshi yale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, ikiwa maiti inaweza guza mtu aliyekufa na akauwika na akapokea nguvu na akasimama, je, wewe ulio hai ndani ya Yesu, wewe ambaye Paulo anasema si wewe ukiishi, ukiguza walevi, ukiguza waganga, ukiguza watu, je, watakosaje kubadilika? Nao unawaona na unaelewa kinachowasumbua. Mtumishi wa Mungu, Mungu apate kusaidia kila mmoja.
Amen.
Mungu apate kutembelea kila mmoja.
Amen.
Kwa nyumba yako Mungu akutembelee.
Amen.
Kwa watoto wako Mungu akutembelee.
Amen.
Ukiwa usingizini Mungu akutembelee. Katika ndoto Mungu akutembelee. Usiku na mchana Mungu akutembelee. Katika macho yako Mungu akutembelee. Katika masikio yako Mungu akutembelee. Katika moyo wako Mungu akutembelee. Unapolala Mungu akutembelee. Daima Mungu akutembelee. Njiani, sokoni Mungu akutembelee. Kwa magonjwa Mungu akutembelee. Kwa ufukara Mungu akutembelee. Katika vita na kila namna Mungu akutembelee na aiuishe miguu yako na usimame, na ukikuta unatembea katikati ya uvuli wa bonde la mauti, kumbuka maandiko ya mchungaji, fimbo la mchungaji, ambaye Yesu sasa ni mchungaji mwema. Anajua unachohitaji, anajua malisho yako, anajua unahitaji kulishwa nini, anajua unahitaji nini. Huyo Yesu ajitokeze mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Revival ama uvivio si kitu cha kudhalilisha. Vile unaonanga watu wanakaa katika hali hiyo. Hebu mtu afungue kitabu cha Warumi mlango wa 7. Mtu afungue Warumi mlango wa 7 na tuone andiko lingine ambaye linaweza sababisha uvivio wa Mungu usije ndani yako. Maana kama hakuna uvivio ndani yako, hata wewe mwenyewe unajua. Kama huwezi kuomba inavyopasa, unajua. Kama wewe huwezi kustahimili hasira, wewe unajua. Kama huwezi kustahimili majaribu, unajua. Na mambo mengine si lazima uambiwe na nabii. Unajua mahali ambapo watu wanapotea ni kwa sababu nataka Pastor Musyoka aonyeshwe na Mungu napitia mambo gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio naonanga mimi nakuwa mjanja. Hata nikiona tabia mbovu inaendelea ndani ya mtu, ninajua ngoja tu ifike saa 6 kabla sijaingia ndani ya bahasha yangu, kitanda changu, nitajua vile nitamwambia Mungu.
Na unapobadilika, mimi saa nyingine siwezi kukwambia, ili tukifika mbinguni nikilipwa, Mungu mwenyewe anasema ulipitia haya na haya na haya, lakini huyu ndiye aliomba. Na kama uamini, ikiwa simu yako inaweza chukua video, video inaletwa unapopitia haya mambo, na Mungu analeta sauti na anaweka volume, unasikia mtu anasema nini? Siku hiyo ulikuwa unapitia haya, siku hiyo ulikuwa unapitia haya, asubuhi ulipoamka ulisikia? Nilisikia vizuri. Hata huko inua mikono yako ukasema chapcha Mungu hapo. Uliona ni kawaida yako, uliona kawaida yako, na ikakuwa hivyo hivyo. So watumishi wa Mungu, where there is revival, there is life. Where there is life revival, there is love. Where there is revival, there is joy. Where there is revival, there is unity. Hallelujah.
Amen.
Tumefika hapo Warumi mlango wa 7. Kama tumefika hapo Warumi mlango wa 7, nahitaji nione kama kuna mtu anaweza kusoma kwa urahisi kwa Kiswahili, tusomewe vizuri mlango huo, manake ni parefu sana. Naomba mtu atusomee kuanzia mstari huo wangapi? Hebu mtu anasema mstari wa 7 tusikie. Warumi 7. Sasa unajua wewe uko na macho mazuri. Kuja hapo mbele hapo. Ama hapo soma. Una Biblia ya Kiswahili ama nikupatie hii? Sikiliza maandiko vizuri. Leo hatutafukuzwa hapa na giza. Leo tutamaliza mapema. Hebu soma. Soma hapo.
Ndugu zangu,
Soma mstari wa 7. Tusemeje? Ama hivi Kiswahili gani?
tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Ndiyo.
Endelea.
Kwa kuwa singelijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila
Soma vizuri sana.
ilipokuja ile amri, dhambi iliuika,
Iliyowika.
nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kupata nafasi kwa ile amri ilidanganya na kuwa hiyo kwa ile amri.
David, naomba usome.
Basi.
Wacha David asome.
Tusemaje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, Ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaaye ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaaye ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unataka kuomba sana, lakini roho wa maombi hayuko ndani yako. Unataka kupenda adui yako sana, lakini yale mambo alikutendea ni dhahiri. Unataka kuwa yaani mtakatifu sana, lakini wewe kwa nguvu zako hauwezi. Paulo alikuwa katika hali hiyo, maana hakika anasema yeye amegundua amefanyiwa mnada ama ameuzwa chini ya dhambi, na kwa wakati dhambi imewika ndani yake, yaani mtu anakuwa anampenda Mungu na akili zake na kufurahia Mungu na utu wako wa ndani bila kubadilishwa na yeye. Kwa hiyo Paulo anasema ikiwa lile njema ninalotaka kulinda silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nalolitenda. Kwa tafsiri nyingine, lile jambo nalolichukia ndilo ninalolitenda, na lile nzuri nalotaka kulinda silitendi. Ole wangu na maskini mimi, maana nimegundua ndani ya mwili wangu alikai jambo jema. Nimegundua ndani ya akili yangu halikai wazo njema. Nimegundua ndani ya viungo vangu kuna ujanja unayepiga vita, na nikienda kusema nampenda Yesu, nimekuta nimetumbukia ndani ya dhambi. Nikisema mimi tumeambiwa tufunge tuombe, ikifika saa 4 mimi nakuta nimetumbukiza chakula ndani ya tumbo. Nikisema nitamtolea Mungu, ninakuta kwamba mahitaji nakuja, hata kile cha Mungu ninakula. Ole wangu na maskini, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Uisho wa kweli unapokuja, unafanya lile lililo njema, maana kile unachochukia ndicho unachokitenda, na kile kizuri unachokipenda au kitendi. Hapo kunakuwa kuna kitendawili, maana unataka kutenda mema, lakini nguvu ya kutenda mema hauna. Unataka kupenda mtu, lakini nguvu ya kupenda haimo, maana yale mambo aliyokutendea ni dhahiri, na mashahidi wako wanaweza kujua huyo mtu alikutendea ABCD. Lakini sheria tano ambazo ziko katika kitabu cha Agano la Jipya, mpende adui yako na ikiwezekana umpe chakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unataka kutenda wema, lakini nguvu ya kutenda wema hakuna. Unataka kabisa hata kufunga, hata si lazima bishop aseme ufunge. Unataka Kufunga, lakini nguvu ya kufunga hauna, maana hauwezi. Ole wangu na maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Huyu ndio mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo, na amemjua Mungu uso kwa uso, maana ametesa kanisa. Wacha sisi tunatesana na watu wadhaifu, wacha waganga wanatuendeanga watu ambao wana nguvu. Paulo alitesa kanisa la Bwana physically, kuenda mahala popote, kama nisikujua juu ambaye kuna kikundi kinataja jina hilo, hataki kujua ni wamama, anafunga miguu kwa mikono na kurusha ndani ya Land Rover ili apeleke huko Jerusalem, na akaifanya kazi hiyo kwa bidii. Lakini siku moja kwa wale watu ambayo walikuwa wanauishwa mioyo yao, wanaomba na kuomba na kuomba na kuomba, siku moja Paulo akiwa ndani ya hali hiyo, nuru ilitoka mbinguni, akagongwa paa, akaangushwa, akafanywa kipofu. Aone katika hali ya kugaagaa, anasikia sauti inasema, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Unaambiwa na mtu ambaye umuoni. Hivi Mungu azungumzangi na watu, si kwa sababu ni ubaya, maana watu wengine waoga. Hata ukifunga nyumba yako umeokoka na umelala, alafu saa 7 unasikia sauti ya kuja hapo masikio na kwamba amka omba. Wengine kwambia hii ni pepo. Pepo toka, pepo toka, pepo toka, anatulia. Na Mungu anakuacha una. Amka omba, pepo toka. Na katika hali hiyo Mungu anaona anataka kukusaidia na atuelewe. Paulo akasikia sauti hiyo, Sauli, mbona unanitesa? Akamueleza, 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 akamueleza. Na alipomueleza akaona mahali ambayo yuko ako mahali pabaya. Macho yake imeingia magamba na aoni hata inji moja. Amba sasa toka hapa. Huo mji huko hapo mbele kuna kazee kamoja kamekongoroka kanaitwa Anania. Kakuombea na kakuonyeshe yale inayopaswa kutenda. Mungu naye alivyo wa ajabu, akaenda kwa hako kazee, maana Mungu amejua Paulo akibisha huo mlango na kale kazee kaone huyu ni yule Paulo anaua na kuwa, katafunga mlango kwa kaenda huko wewe kafie mbali. Mungu akaenda akaongea na Anania, ile jangili, ile gaidi nimeiita na kazi sasa imepungua, nimeifanya kuwa ni ndugu. Kwa hiyo wewe usihofu kwamba umuombee na ujue kwamba ni mimi Mungu nimemuita. Anania katika hali ya kutetemeka, Paulo anakuja anakuja anakuja, lakini alipokuja Mungu akanena naye. Anania alipoweka mkono wake juu ya Paulo, Biblia inasema magamba kama ya nyoka kujibambua ikatoka pa pa. Paulo akaona, Paulo akaona. Na kutoka siku hiyo wale watu ambao walikuwa hawajauishwa mioyo yao, wale watu ambao walikuwa hawana uvivio, Paulo alipoingia katika makanisa yao walitoroka. Paulo alipoingia katika makanisa yao walitoroka. Lakini Mungu aliweza kumtumia vya ajabu, na ndio unaona anaandika kitabu hiki. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Asha la! Bila sheria siwezi kujua kama nikiiba hii simu ya David ni makosa. Lakini wakati David anaenda anatoa risiti yake, sheria inafanya kazi, unaambiwa nenda ndani miaka 10. So unakuta kwamba dhambi ikiuika ndani ya mtu, anatenda dhambi bila kujali. Na ukipeana maisha yako kwa Mungu, dhambi inakufa na haifi hivi hivi. Dhambi unaifia, na ukiifia ile dhambi unaingia ukijua si mimi sasa nikiishi, ni Yesu akiishi. Maana ulimwengu wa dhambi na mambo haya inayokaa hapa siwezi. Mungu akianza kuishi ndani yako na ndani yetu na kila mtu, hapo ndipo unazozungumza uvifio na ukaeleweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo akasema naifurahia sheria ya Mungu katika utu wangu wa ndani. Na ukifurahia, yaani Sheria ya Mungu bila yeye kukuwezesha, dhambi inakaa ndani ya viungo vyako. Ni maombi yangu, kile unachochukia mbingu ijue unakichukia.
Amen.
Kile unachopenda mbingu ikipatie backup. Kama unapenda maombi, mbingu ijue huyu ni mtumishi wangu na anapenda maombi. Kwa hiyo Mungu akupatie backup na uendelee kuomba ili idhihirike kile chema unachostahili kutenda ndicho unachotenda. Ni kwa sababu gani? Maana ni ole wangu na maskini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Mstari wa mwisho wa Paulo anasema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo, maana lile ambalo ninalolichukia siwezi kulichukia bila kuwezeshwa na Mungu kulichukia. Lile njema nalotaka kulitenda siwezi kulitenda pasipo kusababishwa na Mungu kudumu na kulitenda lile. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Wewe na mimi ni watu ambao tunaishi ndani ya mwili. Nikikuchuna sikio sema, ah, mbona unanichuna? Maana nasikia uchungu. Lakini pepo hata ukikimbizana, pepo ako na masikio. Lakini ukienda ukichuna pepo la sikio unachuna hewa. Yaani ukisema wewe pepo unachuna hewa. Mungu ni roho na shetani ni roho. Na hawa wawili, shetani alipokuwa ametupwa huko mbinguni, akatupwa hapa, Biblia huwa inamuitanga mfalme wa dunia hii. Na mfalme wa dunia hii ashindwi na ufalme wa kiolela olela. Anashindwa na ufalme ambaye ni ufalme wa mbingu. Yesu ambaye anamuelewa shetani in and out. Yesu ambaye anaelewa ujanja wake wote. Yesu ambaye anaelewa kona zake zote. Yesu ndiye anaweza pambana na shetani. Na ukaona shetani anapewa na Mungu 10-0. Yako ni kuinua mikono na kusema Mungu ni asante kwa kuniokoa na mambo haya. Tunapozungumza kuuishwa, tunapozungumza revival, hatuzungumzi mambo ya nje. Tunazungumza utu wako wa ndani. Utu wako wa ndani, nia yako igeuzwe na ile nia ilikuwa ndani ya Yesu Kristo ikaje kwako.
Amen.
Hakika Paulo anaambia Warumi 12, nia zenu zigeuzwe, wala msifuatanishwe wala kulinganishwa na ulimwengu huu. Unajua siku hizi hata unaweza kuingia ndani ya kanisa, hata ukipita town ukashindwa huyu ni wa Mungu ama huyu ni wa shetani. Na Biblia inasema msifuatanishwe na namna ya ulimwengu huu, mbali mgeuzwe, nia zenu zigeuzwe, mienendo yenu igeuzwe, na akili zenu zigeuzwe, na muoshe akili zenu. Nimesema tangulia, akili yako unaiosha namna gani? Tunaiosha na neno la Mungu. Unajua kuna mtu ambaye anaweza simama ndani ya runinga, anaangalia runinga vituko vyote, kama ni vituko vya mwala, kama ni vioja mahakamani, anagondolea macho, mahali pa kucheka anacheka mpaka anaanguka. Lakini mtu ambaye ameoshwa akili yake na Mungu, inategemea kile kitu kinakuja ndani ya akili yako, ni wewe uamue kama kitakaa ama utakirusha nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, revival inaanza ndani ya moyo wa mtu. Revival ikikukamata katika utu wako wa ndani na masikio yako ya ndani na masikio yako ya nje, ikikubaliana jambo limezungumzwa na ili ni mbaya, alitapokeleka hapa, unalitupa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu akileta uvivio ndani ya moyo wako, kulisoma neno hili hautaweza kukubali jua lichomoze na liende litue hata kabla haujasoma kamstari kamoja. Maana hapo unaposoma hii ni kama barua Mungu amekuandikia. Ulifurahia zamani, labda ukiwa msichana na umepata rafiki, yani nakuandikia barua kwa mpenzi wangu wa rohoni. Na kuandikia barua hii, na makusudi ya kuandikia barua ni kwamba sijalala. Nimelala macho kavu, maana nakupenda, maana usingizi unatoweka. Barua ya aina hiyo. Hii ni barua ya Mungu. Barua ya Mungu inasema, kwa maana jinsi hii niliupenda ulimwengu Hata sikuwa na mtoto mwingine. Yesu aje kwako, akuepushe na balaa za dunia hii, akuepushe na tabia za dunia hii, ili baada ya maisha haya ukawe na uzima wa milele. Moyo wako ukiuishwa, moyo wangu ukiuishwa, hakuna siku utakayetoka kanisani na uweke Biblia yako ya cupboard na useme inapofika Jumapili ndio nao kuchukua Biblia. Biblia hii utaishikashika mpaka iwe ni kama imepakwa mafuta ya nazi. Biblia utaishikashika mpaka iwe hii kama unaweza kuangalia hapa ikawa ni kioo. Maana hapa kuna uzima wako. Hapa uvivio unaozungumza uko mahala hapa. Bidii inasema iko mahala hapa. Kila chochote unachotaka kiko hapa. Wanafunzi mlio shuleni, ili akili unayotaka safi iko mahala hapa. Chochote unachotaka kiko mahala hapa, na unapofikia mahala hapo, kulipenda neno la Mungu ambaye ni maji, kulipenda neno la Mungu ambaye ni chakula, kulipenda neno la Mungu ambaye ni nyama kwa wazee, kulipenda neno la Mungu ambaye ni maziwa kwa watoto, kulipenda neno la Mungu ambaye ni baba yako, kulipenda neno la Mungu ambaye ni baba wa yatima, kulipenda neno la Mungu ambaye ni baba wa wajane, kulipenda neno la Mungu ambaye ni uponyaji wako.
Amen.
Kutoka mambo hayo ikiingia, uvivio utakaa ndani ya moyo wako na usikie umekaliwa.
Amen.
Chochote kitokea mahala hapa hautashtuka. Shetani, toka kwa jina la Yesu, nimekutambua.
Amen.
Maana huo ndio unaitwa uvivio. Ukiangalia mtu utamwambia ukweli wa Mungu bila kuongeza, na utamweleza safari hii ya kwenda mbinguni ni tofauti na kuabiri gari kutoka Mombasa na kuingia Voi, kupanda gari kutoka Voi na kuingia Mombasa. Safari hii ya kwenda mbinguni, gari ya kipekee ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye atakayetuwezesha kupokea uvivio, kupokea amani, kupokea baraka na ushindi na kile kitu unachohitaji, wala si kwako na uzao na kila mtoto aliyetoka ndani ya kiuno chake, baraka zake unazitamka ukitumia ramani hii.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna magonjwa yale sugu inakataa, ni labda wewe hujajua hospitali ile nzuri ya kwenda ni wapi. Unakwenda sasa, huu mgonjwa vile alivyo, nitafanya nini? Nitaenda Kijabe, nitaenda Kakani, nitaenda wapi? Marko 16, taweka mkono wako ya mgonjwa naye atapata afya. Hospitali iko mahala hapa, kila kinacho kiko mahala hapa. Kama ni machungu inayokuja, dawa iko hapa. Kama ni hasira, dawa iko hapa. Unakasirika mpaka uoni mbele, dawa yake iko hapa. Hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu. Mimi sitaki kuwa mpumbavu. Unaachana na hasira. Nimewahi kuona wazee wanakasirika na wamama wanakasirika, anakuta redio inaongea ndani ya nyumba kiteke, anakuta redio inaongea, anaitupa nje, maana haoni kitu. Biblia inasema kasirikeni, lakini jua lisitue mkiwa na hasira. Tunaruhusiwa na Mungu kukasirika, lakini jua lisitue ukiwa na hasira, maana hasira makao yake ni kifua cha wapumbavu.